Naam habibi.
Hapo kwenye Ijumaa kuna hutuba ya Kiswahili na hutuba ya Kiarabu. Hebu tuweke wazi maana hapo.
Haya. Ndugu yetu bwana Saimu Gwao. Saimu Gwao tunaye hapa, kameraman wa Maka na Madina huyo. Ndugu yetu ameuliza swali na hili ndio swali la mwisho, na kwa heshima yake huyu bwana nitajibu swali lake. Anasema hivi: tupe fatwa kuhusu khutba za Ijumaa ziendeshwe kwa Kiarabu kwa Kiswahili. Jawabu: khutba ziendeshwe kwa Kiswahili. Chukua suratu Ibrahim aya za mwanzoni. Allah anasema wama arsalna min rasulin, na wala hatujapatapo kumtuma mtume illa bilisani qaumihi, illa kwa lugha ya watu wake, liyubayyina lahum, ili apate kuwabainishia. Ukitoa khutba Kiarabu mwanzo mwisho, mimi Mlugulu wa huku milimani nitaelewa? Kwa hiyo khutba zetu tuchanganye, innal hamdalillah, ukimaliza ayuhal mu'minun, enyi ndugu zangu Waislam, ittaqullaha, mcheni Allah, mtafsirie unachokisema muumini aelewe, ili aondoke na ujumbe mzuri, ili aelimike. Lakini mkisoma Kiarabu kitupu, miaka nenda miaka rudi, watu hawatoelewa nini wanaambiwa siku ya Ijumaa. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.